Yako tungetarajia tungemwona Mama Fantasy pia umeongozana naye.
Mama Fantasy siishi naye tena, saizi ni mke wa mtu, nilishamuozesha nyote mnajua. So siishi naye tena.
Kwa permission inatoka sehemu nyingine.
Yeah.
Mashallah. Kitu kikubwa ambacho leo anakisisitiza ni kwamba adui wa mwanamke ni sio mwanamke. Kwako wewe, kwa experience yako, muda ulioishi, umekuwa kwenye mitandao, unaamini wanawake sio maadui tena kama ilivyokuwa mwanzoni?
Unajua ni jinsi gani unavyochukulia. Kama unachukulia mwanamke ni adui, basi itakuwa adui, lakini mimi napenda kila mtu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sijawahi kuwa na maadui, kwa hiyo namshukuru Mungu. Wao watu wengine wanaweza kuwa wanadhani ni maadui zangu, lakini mimi sina adui. Mimi nampenda kila mtu.
Wewe unahisi kuna watu wana uadui na wewe?
Aha, unajua pia ukishakuwa kwenye vyombo, yani unajulikana, yeah, kuna vitu vingi vinaendelea.
Spotlight.
Unaweza kuamka ukajikuta nimeandikwa hivi hivi, lakini mimi ni mtu ambaye waga sipendi mambo mengi na namwamini sana Mungu na nampenda kila mtu. Yeah.
Umekuwa ni mama ambaye hu entertain sana mitandao, kwa maana ya watu wanavyo comment mtandaoni, sio vitu ambavyo vinakuumiza sana. Ni kwamba uliamua tu kwamba sasa mimi sitaki kuweka akili yangu sana mitandaoni, au unaona vinakuumiza lakini unakaa kimya?
Naweza nikasema kwa kweli sijawahi kuumizwa na kitu mtandaoni. Hilo ni kitu kwa sababu sijui mwenye moyo wangu ama ni kabila yangu si wa kule, ni watu strong. Kwa hiyo si waga si huwa naona kwa sababu mwanangu tayari ni maarufu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni one package. Kama alikuwa maarufu, asingekuwa maarufu, sidhani kama hata tungekuwa tunaongelea. Lakini kwa sababu ni maarufu na ndio yani iko hivyo. Kwa hiyo lazima nikubaliane na hii hali. Yeah, kwa hiyo najua angekuwa Hamisa tu ni mtu wa Hamisa tu huko sijui wapi, hakuna mtu angemuongelea by the way, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini kwa sababu Hamisa ni maarufu, ni kioo cha jamii, hiyo inakuja kama package yake, yani kwa sababu ni maarufu na vitu vingine nikubaliane navyo kama mzazi. Kwa hiyo nishajiset tangu mwanzo kama hivi vitu vipo, nikubaliane navyo na maisha yaendelee.
Sawa, okay, uko kwenye mitandao, najua una page yako ya Instagram na mara nyingi tunakuona namna ambavyo ukiingia kwenye mitandao ukiona watu wanamwataki mwanao, kuna namna ambavyo inakuumiza kwamba watu, kwa nini mwanangu, kwa nini mwanangu?
Kama mzazi vinauma sometimes, lakini unashukuru, alhamdulillah, maisha yanaenda. Yeah, unashukuru tu Mungu kwa sababu kila kitu unamweka Mungu mbele.
Yeah.
Mi kitu ambacho naamini Mungu mbele. Yaani hata mtu kama anakutukana, unajiuliza wewe ananitukana. There's something inside. Yeah, labda kuna chuki, labda kuna kitu anakiona kwa Hamisa. Hawezi tu mtu kwa kurupuka kumtukana mtu hakuna sababu. Lazima kuna kitu anakiona ndani ya Hamisa. Labda akifanya vile basi ataanguka ama hivi. Lakini mimi naamini Mungu mbele. Kila kitu ni Mungu.
Kwenye hekaheka za harusi nakumbuka kwenye interview yako moja ulisema kwamba Hamisa alipopatana na Azizi, Azizi alikwambia kwamba mama, mimi nataka kuwekeza Tanzania, na watu wakasema Azizi kila kitu anamwambia mama mkwe. Pengine walichanganya labda ukaribu wa mama mkwe na Aziz Ki mwenyewe. Ni kwamba Azizi amekuwa comfortable kwako kama mama na kuelezea vitu tofauti tofauti, au ni hiyo tu kwamba alikwambia tu anawekeza Tanzania?
Tofauti ya Azizi na yani tofauti yangu mimi na watu wa mama wengine, Azizi simchukulii kama mkwe. Azizi ni mtoto wangu. Nilimpokea Azizi kama mtoto. Yaani kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi na mtoto mmoja kaniongezea wa kiume. Kwa hiyo nimpokea kama mtoto. Kama mtoto we have to talk. Tunaongea kila kitu. Yeah.
Okay.
So
Sawa, mama, samani kwenye hili kama nitakuwa nakukera.
Yeah.
Kwenye harusi ya Hamisa viliibuka vimaneno vingi sana kwenye mitandao. Watu walianza kudai kwamba mama yake na Aziz Ki alikuwa anazungumza haelewi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na harusi ile. Wewe kwa upande wako ulivyokuwa unaona vile vimaneno ambavyo vinadai kwamba yule ni mama yake na Aziz Ki, wewe ulikuwa unaichukuliaje?
Mimi sijaviona bado. Mimi peji yangu, nadhani mnajua. Naingia kwenye peji yangu, nafanya kitu napeleka kwenye peji yangu na wale watu ndio wafollow ndio naingia, vitu vingine waga siangalii. Na nikiona kitu chochote ambacho kinaenda tofauti na mimi, huwa na try to ignore. Kwa niko hivyo. So kuna vitu vingi sioni. Watu wengine wananidisia. Kwa
Recently kumekuwa na story kuhusiana na Rushaynah na kile alichokizungumza kuhusu Hamisa, na tukaona kuna screenshot ilikuwa inasambaa kwamba anamuomba msamaha Hamisa na anasema kwamba mama alinipigia simu na Mwijaku alinipigia simu. Ulizungumza na Rushaynah kuhusiana na kile kilichoendelea?
sitaki kuliongelea hilo. Naweza kupata next question ili niondoke.
Yes, unaweza. Kwako mama ni mama ambaye una wajukuu zako ambao unaona kabisa wako kwenye maisha ya watu maarufu. Wewe ni maarufu, mwanao ni maarufu. Unatamani waje kuwa kwa namna gani? Yaani wakae mbali na mitandao au hata wakiwa mitandaoni unahisi wamefuata roho ya bibi yao?
Wajukuu zangu kwanza namshukuru Mungu alhamdulillah, ni watu wana akili sana. Wanajitambua, especially Dylan. Dylan ana akili sana. Yeye anaweza kukaa naye kuongea naye kwa sababu labda unaongea na mtu wa miaka 40 30. Kwa hiyo najua wenyewe watachoose njia wanayotaka sahihi, kwa sababu nawaamini. Yeah, nimewalea vizuri kwa sababu muda mwingi nakaa nao mimi.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao najua watakuwa mbele, watachagua wenyewe, watakuwa maarufu ama mtu kama Fantasy sidhani kama atakuwa maarufu.
Ni mtu ambaye hapendi.
Dylan anaweza, Fantasy sidhani. Dylan labda, lakini sioni kama kuna mtu kati yao anataka kuwa maarufu. Nadhani ni watu wanataka concentrate na maisha yao mengine tofauti.
Okay.
Nimeona kama ni proud, nimetambua kama mama pia kama mwanamke, nimefurahi sana, nimefarijika.
Umekuja peke